Jamani, shame.
Wewe ujenda kulala mpaka muda huu? Mi nikajua umelala.
Amna, nipo na shemeji napiga piga naye story hapa dada. Kwani sasa hivi saa ngapi?
Nipo hapa napiga piga naye story.
Karen, hebu njoo kwanza huku tuongee. Sawa dada, ila namalizia pia kuangalia movie, nitakuja baadaye. Wewe, njoo tuongee.
Hivi we Karen, una akili wewe? Unajua sasa hivi ni saa ngapi? Saa 6. Upo sebuleni na mume wangu, unaniambia unaangalia movie. Unajielewa kweli wewe? Ona ulivyovaa. Hivi Karen, mbona unataka kunivunjia heshima namna hiyo?
Dada, kwani kosa langu ni lipi? Ile si sebule au? Kila mtu anaruhusiwa kukaa pale. Mi naangalia movie. Kwani unamaanisha nini unavyosema hivyo?
Wewe sio mtoto. Nadhani unanielewa. Marufuku kukaa sebuleni na mume wangu, especially umevaa hivi. Sijui unanielewa? Ndio nishasema sasa.
Dada bwana, ana mambo ya ajabu kama nini? Sijui ndo ushamba. Yeye anafikiri mimi namsaka mume wake au? Sawa bosi, nimekuelewa.
Niitie mwenzako please.
Sawa, nitamuita. Unaitwa na bosi Nicole.
Wewe, kuna nini tena? Kwani amekwambiaje?
Ondoa hofu na wewe. Eh? Anataka tu achukue taarifa zako. Mimi mwenyewe nimetoka huko sasa hivi. Ehe, niambie, umemwonaje bosi?
Kawaida tu mbona. Kila kitu kimeenda sawa.
Umemwonaje nakwambia?
Kumuona mbona wa kawaida tu, nishakuelewa.
Una uhakika hajakushtua?
Nina uhakika mbona jamani. Labda alinishtua shemeji yako, lakini bosi.
We, usithubutu kusema tena. Dadangu mimi atakutoa koromeo, alivyo na wivu na mume wake. Hivi nakwambia kaninunia. Haongei na mimi kisa jana amenikuta sebuleni na mume wake. Upo.
Na wewe umeshindikana mwenzangu. Na shemeji yako sebuleni kufanya nini?
We, dadangu tuna mawivu yake bana. Si nilikuwa naangalia movie, tunapiga story na shemeji na akwambia kaja kanijia juu kitu gani? Yule ana mawivu yake tu. Mimi hata sina muda na huyo shemeji.
Una uhakika?
Niache huko bwana.
Oh, unajua nimekuona kwa mbali unatembea kwa mguu. Mtoto mzuri kama wewe, kwani sasa unatembea?
Bodaboda yangu nimempigia simu hajaja kunichukua, ndio maana nikamwacha nisogee sogee nifike kituoni nichukue daladala.
Kwa hiyo unaelekea nyumbani sasa hivi?
Ndiyo, naelekea nyumbani.
Tunaweza tukapita mbali tukaongea kidogo.
Ni sawa tu, hamna shida.
Umekuonaje pa mrembo?
Nimepapenda, pazuri. Pazuri bosi.
Tukiwa wawili usiniite bosi tafadhali.
Sawa.
Karen, kweli sasa hivi ndo nafika nyumbani? Eh?
Dada jamani, kulikuwa kuna pati ofisini. Sema nilikuwa nimebanana kidogo nikasahau kukupigia simu.
Unajua unaniaibisha sana wewe. Shemeji yako kasharudi kitambo gani anakuulizia. Nashindwa hata nimjibu nini. Unanitia kwenye matatizo Karen. Badilika. Saa kama hizi kweli unaingia nyumbani mtoto wa kike.
Dada nisamee. Tafadhali bosi amesema mtu yote asiingie. Ana kikao. Nimeshaongea naye.
Subiri kwanza tafadhali, kasema mtu asiingie. Msichana, fanya kazi yako. Yaani aka kabinti sijui hata kanajikuta nani. Ni juzi tu kamekuja huko ofisini lakini kanajifanya kanajua kila kitu. Nakwambia hakana adabu kabisa. Huwezi amini juzi kamenikuta nimeshapiga deki na kaambia kasubiri, kana kanyaga wala hata kaoni aibu. Yaani kana nyodo sana. Hicho kiburi chake ninapata wasiwasi. Hamjui bosi huyu. Laiti angekuwa anamjua asingejipeleka namna hiyo. Ngoja atakiona. We mwache, atafurahia show, atuulize sisi ambao ni wenyeji hapa. Yaani anajipeleka kwa bosi, hamjui.